Dakika 90 zimeweza kutamatika, Young Africans akiweza kusale mchezo mwingine dhidi ya Mtibwa Sugar. Young Africans walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia Pacome Zouzoua, lakini dakika za jioni kabisa, dakika za nyongeza, Mtibwa Sugar waliweza kupata bao la kusawazisha na mchezo huo kumalizika 1-1, lakini kukiwa na matukio moja la Djigui Diarra kumvaa mwamuzi bwana. Kwenye touchline tayari ni naye bwana MBUNGO Junior. Bwana MBUNGO, Young Africans mpira umetamatika, sare nyingine tena kwa Young Africans.
Ni majonzi, ni majonzi kwetu wana Yanga. Kweli tulikuwa na mechi muhimu sana, mechi muhimu, haikuwa mechi ngumu, ile ilikuwa mechi muhimu kwetu kwa kusaka alama tatu ili kujiweka vizuri baada ya mchezo uliopita dhidi ya TRA kupata sare. Leo tulitegemea kabisa Young Africans Sports Club ili kujiweka sawa kupata alama tatu kwenda kwenye breki ya ligi tukiwa tumekusanya alama tatu, lakini malengo hayakutimia, tumepata alama moja. Kwetu ni majonzi sana tena sana, tumeumizwa na matokeo, tumeumizwa na matokeo, lakini hakuna wa kumlaumu. Ni matokeo ya leo, tunapaswa sisi wenyewe kujilaumu sisi wenyewe, hususan benchi letu la ufundi. Kocha Pedro Gonçalves anastahili kabisa lawama kwenye hii mechi ya leo. Kwa nini? Ukiangalia aina ya timu yetu ilivyokuwa inacheza, yani inaonyesha kabisa dhahiri Young Africans Sports Club kubwa kuliko uwezo wa Pedro Gonçalves. Kwa nini? Timu haiflow kabisa sasa hivi unaiona. Haiwezekani michezo kadhaa back to back. Yani Young Africans Sports Club sisi twende tukazuie dhidi ya Mtibwa Sugar. Sio kweli kabisa. Kiukweli hizi mechi za hivi sasa tunapitia kwenye kipindi kigumu, kipindi ambacho miaka hivi karibuni Young Africans Sports Club tulishasahau aina ya mpira Young Africa tushazoea kabisa kuangalia mpira tuna enjoy, weka popcorn na kwenda, weka juice na kona, yani kila unachokuweka mezani kinapona. Lakini Yanga hii ya sasa ya Pedro Gonçalves, yani huwezi ukaikoa soda mezani dakika 90 ukaimaliza. Yani ni mfumo mgumu, mfumo ambao kwanza mwalimu wetu sijajua ana uoga gani na sijajua nini ambacho kinamfanya mpaka hivi sasa amekariri kwenye kikosi, amekariri kwenye substitution, amekariri kabisa. Sababu mechi iwe na matokeo, mechi iwe unasaka matokeo bado hujapata matokeo. Yaani kama kikosi kitaanza hiki lakini sabu ni zile zile. Yaani kikosi kinajulikana cha Young Africans Sports Club. Si utaratibu wetu, hatukuzoea kuangalia mpira tunashikilia roho mkononi. Mechi ya leo mwalimu anastahili lawama zote, ingawa kuna baadhi ya matukio unaweza ukasema pale Manuel Manengo, kwa nini mumlaumu mwalimu kama Manengo amekosa nafasi ya wazi? Timu ukiangalia sasa hivi hachezi kwenye mfumo, timu anacheza mchezaji mmoja mmoja, jitegemea. Yaani mimi sio professional yangu, lakini kwenye mechi nikikaa nikiangalia naona kabisa kwenye mechi hii anatakiwa kutoka fulani kuingia fulani, lakini sio kwa Pedro Gonçalves. Yaani Pedro yeye ameshakariri kabisa siku zote kikosi chao, hata mfunge mtu goli tano kama Depu iko ndani akitoka basi ataingia Dube. Sasa hizi ni sababu za kukariri. Yaani sababu zake weka nje yoyote, lakini amini kwenye sababu zake lazima atoke kwenye sababu. Manuel Manengo muone ndani, kama nje kuna Buba muone ndani. Mechi ya leo iangalie mechi ya leo ndugu yangu. Mechi haikumhitaji Buba kabisa. Tuna goli moja, unaenda kumuua Pacome Zouzoua. Ikiwa Pacome Zouzoua uwepo wake ndani, ulikuwa unaona kabisa beki za Mtibwa Sugar zilikuwa haziwezi kuvuka eneo la kati kuja kuongeza mashambulizi kwenye nusu yetu. Lakini unafanya sababu ya Pacome Zouzoua afu unamuingiza Buba Jama. Buba ambaye mchezaji mwepesi, mchezaji yani sijajua pale Pedro nini alichokiona mpaka kufanya sabu ya aina ile. Achana tu na sabu hiyo. Ukiangalia leo Maxi Mpia Nzengeli dakika 45 za kwanza ameshachoka. Max amechoka, ni mchezaji ambaye unamtumia dakika nyingi kuliko mchezaji yoyote. Si uoga gani? Tumecheza na timu kama na Mtibwa, unaogopaje kumtumia Lassine Kouma? Kama unamuona pale Maxi Mpia Nzengeli amechoka, Lassine Kouma yupo kwenye benchi, mtumie. Lakini cha kushangaza unafanya sababu ya Mudathir haya basi. Sawa, umefanya sababu ya Mudathir, ameonekana Mudathir toka kipindi cha kwanza hayuko kwenye fomu yake tuliyoizoea. Sahihi, lakini Mtibwa angalia dakika 45 za kwanza tunazocheza kabla hujafanya sababu. Mtibwa anacheza mpira wa aina gani? Mtibwa ameheshimu Yanga. Mtibwa anacheza nusu yake, akipata mpira wanakuja wote wanarudi wote. Tayari yani mfumo alikuwa anacheza Mtibwa ni moja kwa moja anakuonyesha Mtibwa Sugar tayari anamheshimu Young Africans Sports Club, anashindwa kupishana na Young Africans. Unaenda kufanya kiungo unamtoa Mudathir haya unamuingiza Damaro. Yani umeongeza kiungo cha kuja kusaidia eneo la chini ikiwa timu yenyewe tayari inaenda kukaa nyuma kwake. Hapo umekuja kwenye mfumo gani? Yaani ni mfumo ambao uliozoea, mfumo wa kwenda kuzuia na mtu ambaye tayari ameshajikaba mwenyewe. Hapa mwalimu umetugharimu. Pedro umetugharimu sana kwenye hisabu. Nilitegemea kabisa, sahihi kabisa, Mudathiri unaona mipira inapotea. Mtie basi Lassine Kouma.
Au mtie Abubakar Salum Shwaboy, mchukue Duke Abuya, mrudishe chini ili kiungo cha chini kianze kuchukulia mipira chini. Umweke kiungo cha chini mtu ambaye anaweza kuchukua mipira chini na kutembea nao ili kuja kuongeza mashambulizi kwenye eneo la juu. Uwezo huo Duke Abuya ukimweka namba 6 ana uwezo wa kucheza vizuri kabisa, tofauti na mwalimu anafanya. Lakini unamuingiza mechi ambayo imekufa kabisa, Mtibwa ameweka timu kwao, tunamuongoza ball position, kila kitu. Yaani unaikata timu, unamtoa kiungo wa juu, unaongeza kiungo wa chini, kiungo ambaye anacheza nusu ya uwanja kuja golini kwake. Hii ni sababu ambayo imetugharimu, sawa? Imetugharimu sana.
Lakini kuna maneno baadhi ya moja ya wachambuzi hapa, namzungumzia Hans Rafael pamoja na chuma cha Mjerumani ambao wao wamekuwa wakimtetea Pedro Gonçalves kwamba ni kocha mwenye viwango vikubwa na ana uwezo mkubwa wa kuifikisha Young Africans mbali, lakini hatimaye tunaona malalamiko yamekuwa mengi juu ya kocha Pedro Gonçalves, uwezo wake na timu ni vitu viwili tofauti.
Miongoni mwa watu wa waliokuwa namkingia kifua na nilikuwa namzungumzia kwenye interview zangu yule Pedro Gonçalves, lakini ukiangalia Yanga Afrika iliyopo sasa na ukiangalia Yanga Afrika ile wakati Pedro Gonçalves anafika hapa na kocha msaidizi yule Kipala Player, tuna Yanga mbili unaziona tofauti. Na hapa najiridhisha kabisa, yani wakati mwalimu amefika na kocha wake msaidizi yule aliyeondoka, basi yule kocha msaidizi ndio aliyekuwa anaifanya Young Africans Sports Club tupige pasi nyingi tukupelekee moto, tofauti na Young Africans Sports Club. Yanga Afrika sasa hivi toka alivyoondoka yule mwalimu msaidizi Player mpaka sasa Yanga tumeyumba. Hii inaonyesha jinsi gani mwalimu aliyebaki na mwalimu aliondoka, mwalimu aliondoka. Hata ukiangalia kwenye CV zao, mwalimu aliondoka msaidizi alikuwa na CV kubwa kuliko Pedro. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani timu mwanzo ilikuwa inapelekwa na mwalimu msaidizi kuliko Pedro. Sikuona sababu wakati mwalimu ameondoka, sijaona sababu yoyote ya Pedro Gonçalves kumleta mwalimu msaidizi wa sasa. Sawa? Ni bora angebakia na Mabedi, ni bora angebakia na Mabedi, angeweza kumshauri vizuri kuliko yuko kocha msaidizi yule. Toka ameleta kocha msaidizi na toka ameondoka yule, Yanga imeyumba. Ndugu yangu, kipindi tunachopitia sasa hivi Young Africans Sports Club ni kipindi ambacho sisi wananchi tulishakisahau kitambo sana. Yaani Young Africans Sports Club ni timu ambayo ilikuwa Yanga Afrika unaifananisha Yanga kwa Yanga wenyewe. Yanga ilishapitia kwenye mizani ambayo Yanga inapocheza huiwezi hata ikishuka kiwango, huwezi kuifananisha na timu yoyote ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa nini? Yaani Yanga ulikuwa unaifananisha na Yanga yenyewe. Unaweza tu ukasema Yanga msimu huu sio nzuri kama Yanga msimu uliopita. Lakini kwa hii style ambayo tunakwenda nayo, Yanga hii huwezi kuifananisha na Yanga yoyote ambayo nyuma imepita. Yanga hatujazoea kabisa, tunaamini timu yetu Yanga Afrika ni timu ambayo ilikuwa ni washabiki wa Yanga tulikuwa ni timu yetu peke yake Yanga Afrika ndio inaweza kutupa furaha. Hatukuwahi kutegemea matokeo ya timu nyingine ndio Yanga Afrika tupate furaha. Lakini hichi tunachokitia sasa, yani leo hii Yanga Afrika ukiangalia mchezo wa TRA, yani mpaka huu mchezo wa leo Yanga Afrika sasa hivi, yani tutegemee furaha ya timu nyingine. Si Yanga tujazoea ni Yanga Afrika icheze ikuje, yani timu yetu ishindwe kutupa furaha, tupate furaha kwenye timu nyingine. Huu sio utaratibu, huu ni utaratibu wa makolo. Lakini sisi Yanga Afrika tulikuwa tuna uhakika kila mechi timu yetu ndio iliyokuwa na uwezo wa kutupa furaha mashabiki wake, sio ilivyo hivi sasa chini ya Pedro Gonçalves. Sasa hivi Yanga inacheza, yani Yanga Afrika inashindwa kutupa furaha. Yanga tunacheza leo tutegemee furaha kutoka kwenye timu nyingine kesho. Sio kweli, Yanga Afrika sio mfumo wetu. Yaani Yanga Afrika mfumo hatujazoea. Yanga Afrika wanapewa furaha na Yanga Afrika wenyewe, si na timu nyingine kama ilivyo sasa. Yanga sasa hivi tunacheza dakika kwanza mpaka ya mwisho, haitegemei na timu gani kubwa au ndogo, tunashikilia roho. Hatujazoea kabisa hivi. Yaani uoga wa mwalimu wetu Pedro Gonçalves, kama hatutofanya maamuzi magumu kipindi hiki, nikuhakikishie ndugu yangu, yani sisi tutakuwa mbali sana kwenye ligi, hatutoweza kukompea ubingwa kama tutabakia na Pedro Gonçalves. Muoga sana mwalimu. Yaani timu mechi ya leo hata ukimpa mtu sio mwenye taaluma ya ukocha, leo mechi tulikuwa tunatoboa. Mwalimu muoga, mwalimu unapata goli moja tu. Hatujapata goli. Tumecheza vizuri, tumeshambulia, timu tunashambulia nusu ya uwanja, tunakwenda wote, tunashika wote. Tunapata goli, mwalimu timu unairudisha nyuma. Kweli Mtibwa Sugar unapata goli moja unaenda ku defense. Na Mtibwa Sugar. Yaani naamini kabisa kama yule kocha Pereira asingeondoka, sisi hata klabu bingwa tulikuwa tuna nani? Kwa sababu pale tulikuwa hakuna timu yoyote sisi tulikuwa ambayo tunazuia. Ukiangalia yule mwalimu kabla hajaondoka, tumecheza hapa michezo kadhaa ya klabu bingwa. Tumemcheza FAR Rabat hapa, tumempelekea moto hapa mpaka tumepata goli. Sawa. Tumeenda kucheza na JS Kabylie, tumecheza vizuri mpaka nani, timu unaiona inaanzia nyuma inacheza vizuri. Lakini toka alipoondoka tu mwalimu yule msaidizi na kubaki mwalimu huyu na kumleta mwalimu msaidizi yule mwingine, timu yetu imeshuka hapo hapo kwenye performance. Sasa kama kweli tunahitaji kutetea ubingwa wetu, mimi naamini kabisa viongozi wetu wasikivu, Viongozi wetu haya yote yanayoendelea wanayaona, mazefu wanayaona. Viongozi wetu sina shaka nao, wanawekeza sana, wanajitoa kwa sababu ni viongozi ambao timu ilipo tupo tofauti na viongozi wote wa ligi kuu waliokuwepo hapa, lakini Yanga Afrika hapo hivyo, ila isipokuwa baadhi ya walimu tunaokuja nao kwa sababu mpira kamari, kuna baadhi ya walimu tunacheza kamari ambayo haiwezi kutusaidia. Hii ndio inayotokea sasa hivi. Ukweli kabisa, Pedro anatunyima raha na furaha wana Yanga.
Katika situation ya kusawazisha kwa goli tumemwona Yao Kouassi ni kama alikuwa amezembea kwa sababu goli lilipita upande wake, lakini pia tumeona tukio la Djigui Diarra kwenda kumvaa mwalimu. Hii inaashiria nini ndani ya kikosi cha Young Africans?
Kwanza najua mchezo wa mpira asante jasho linapotoka kuna akili fulani kama inakuja. Sawa? Kitendo kilichotokea kwa Djigui Diarra, mimi najua ni tempa ya mchezo, ni tempa ya mchezo kwa sababu ule mpira wakati unapigwa ile kona, Djigui Diarra kama alikuwa anataka kuja, kuna mchezaji wa Mtibwa alikwenda kumbloku. Kitendo kile ndio Djigui Diarra kilichomfanya kuwa na pressure ya mchezo na kwenda kumvamia mwamuzi kwa maneno. Lakini yote kwa yote, vitu vya mpira vya kawaida, damu inapochemka kuna vitu vingine wakati mwingine inakuja. Ukiangalia kwenye matukio ambayo sisi yametuguja kugharimu. Angalia dakika zile za mwisho. Mtibwa amepata faulo ya kwanza. Amepata faulo ya kwanza. Faulo ile imekwenda kupigwa Djigui Diarra amekwenda kufanya save, inapatikana ile kona. Yaani mipira miwili ya hatari imeenda kutuadhibu. Yaani ule mpira wa kwanza umepigwa faulo, faulo ambayo ilikuwa ina madhara kabisa, Djigui Diarra akaenda kufanya save na kupatikana adhabu ya kona. Inakwenda kupigwa kona moja kwa moja, inakwenda kutinga kwenye kimia. Ufupi wa tula Yao Kouassi umetugharimu. Sababu Yao Kouassi ndo alikuwa kwenye nguzo ya kwanza. Lakini ule mpira wakati unapigwa Djigui Diarra anatoka kule alipojipanga yeye, anakuja hapa mpira anakuta kichwani kwa Djigui Diarra kwa Attohoula Yao Kouassi na kutuadhibu goli. Mimi kwangu nilikuwa goli ni kumsifia mpigaji, alipiga vizuri. Yote kwa yote kwa yote. Tutakaa tutalaumu si mpira ule na nini, lakini mimi kwangu lawama zote natupa kwa mwalimu wetu. Leo mwalimu kwenye mchezo wa leo ametugharimu. Sio mechi ukiangalia kuna nyakati tunaweza tukasema kwanza unaiona ratiba ilivyokuwa ngumu. Lakini mwalimu wetu yani hana kabisa hichi kitu, amekalili sana. Ukiangalia kikosi chake anavyopanga, mwalimu amekalili, kikosi ni kile kile. Ukiangalia hata aina ya sabu, ni sabu ni zile zile. Yani haijalishi kwenye mechi hiyo hata kama ikitokea wewe Dube au Pacome au nani uko kwenye kiwango bora, kwa sababu yeye alishakalili, akitoka Dube ataingia fulani, akitoka Dube ataingia fulani. Hata kama kwenye mechi hiyo uko wewe bora kwenye mchezo, basi sababu atakufanyia wewe na ataingia watu wengine. Kwa hiyo sababu mwalimu ana sababu za kukalili sana kikosi chake kile kile. Mechi ukiangalia kama ya leo, mechi ilikuwa inamhitaji Lassine Kouma ndani. Sawa, mechi ukiangalia sio Lassine Kouma, hata Abubakar Salum Sure Boy mechi alikuwa anaweza kusaidia. Ni msifu leo kwa mara ya kwanza kabisa nimeona Emmanuel Manengo kwenye kiwango kizuri, amecheza vizuri, lakini mwisho wa siku, dakika za mwisho Emmanuel Manengo ameshindwa kumalizia uzuri alioanza nayo dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Pia nafasi ya wazi kabisa amechukua pasi ndani, amemgadi beki, ameiweka mbele yake, lakini anapiga shuti ambayo iliyokosa macho. Unajua kuna maeneo unaweza ukaingia. Pia nafasi unaliangalia, umeliweka kati goli. Piga basi mipira yenye akili, umepiga shuti tu, yani umeamini sana nguvu kuliko akili ya kwenye kichwa. Na vile vile umetugharimu kwenye mchezo wa leo. Kama ingekuwa mchezaji mtulivu, eneo zuri la utulivu, ulikuwa unachagua engo moja, sasa tulikuwa tunaongea mengine. Lakini yote kwa yote, otherwise alama moja, tujipange na mchezo ujao. Haina kukata tamaa wananchi, ndugu zangu. Hii Yanga yetu, haya matokeo ni ya kwetu, mradi ameshatokea, hata tufanyaje, tulaumiane vipi? Hatuwezi kubadilisha sura yoyote ya matokeo tuliyopata leo. Sisi ni kuendelea kujipanga, tufocus kwenye mchezo uliojao. Naamini tunaipata break hapa, break kama wiki mbili, wiki mbili na nusu, ili kwenda kwenye mchezo ujao, mchezo ambao tutacheza tarehe 8 dhidi ya Pamba Jiji Mwanza. Tusikate tamaa ndugu zangu, tuwe bega kwa bega na viongozi wetu na timu yetu. Hii Yanga yetu, ilipo Yanga na sisi tuwepo. Tujipange kwenda Mwanza kwa wingi, inawezekana morali yetu kama tunaamsha kwa wingi kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, morali yetu naamini itaamsha wachezaji ili kuona kwa jinsi gani hatujakata tamaa na timu yetu, nao wataendelea kutupambania na kuweza kutupatia matokeo mechi ijayo. Tumepoteza leo matokeo, naamini kama wenzetu watakuwa wamepata matokeo kwenye mechi ijayo, bado tutakuwa kileleni kwenye alama yetu moja. Kwa hiyo tusibweteke, tusikate tamaa, mapambano bado yaendelee, tuendelee kusupport timu yetu. Naamini kabisa 25 26 Yanga bado bingwa. Siku zote hakuna safari isiyokuwa na mitihani.
Kwetu Young Africans Sports Club, matokeo ya hivi karibuni tuchukue kama mitihani kwetu, lakini naamini kabisa tukiwa wamoja, tushikamane, naamini Young Africans Sports Club bingwa tena kwa mara tano mfululizo 25 26.
Bwana MBUNGO Junior anamaliza namna hiyo, aluta continue, mapambano yaendelee ndani ya Young Africans. Bwana, tunamaliza namna hiyo hadi wakati mwingine, chao.